ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, khutba iliyopita tuliweza kuangalia utukufu na ubora unaopatikaniwa katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu, nikimaanisha mwezi wa Muharram. Lakini vile vile tukaangalia tukio ambalo liliweza kutokea siku ya 10 au tarehe 10 katika mwezi huu wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Muharram. Tukio ambalo lilifanyika katika mji wa Masri, ambapo likimuhusisha Mtume Musa alayhi salam pamoja na Firaun. Tukio ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam lilimpelekea katika kuifunga siku ya 10, siku ya Ashura. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu alipoingia katika mji wa Madina aliwapata Mayahudi wakiwa wamefunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, ni siku gani hii ambayo mumefunga? Wakasema hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumuokoa Musa alayhi salam na watu wake kutokamana na vitimbi vya Firauni na watu wake. Musa alayhi salam akaifunga siku hii kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunaifunga siku hii kwa kumfuata Musa alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sisi ndio tuna haki zaidi kuifunga siku hii ya Ashura kinyume na nyinyi Mayahudi. Wapenzi katika imani, lakini pia niliahidi ya kwamba hii siku ya 10 Kuhusiana na mwezi wa kwanza wa Kiislamu, yani Muharram, kuna mambo ambayo kwamba yanayofanyika kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikaweza kutoa ahadi ya kwamba nitakuja kuyazungumzia baadhi ya mambo ambayo yaliyozushwa au yaliyozuliwa katika siku ya 10 yanafanywa kinyume na maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kinyume na mafundisho ya Allah kupitia kitabu chake kitukufu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, leo insha Allahu taala tutaangalia thalathu bid'in fi Ashura, bid'a tatu ambazo kwamba zimezushwa kuhusiana na hii siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, yani siku ya Ashura. Lakad ahdatha ash-shaytanu ar-rajim, hakika amezua au hakika amezusha huyu shaitani ambaye aliyotolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, bisababi maktali al-Husayn, kwa sababu ya kuuawa Hussein radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Thalatha bid'in fi Ashura, amezua amezusha kwa kupitia tukio la kuuawa mtoto wa Ali bin Abi Talib ambaye ni Hussein radhiyallahu anhuma. Kwa kuuawa kwake wamekwenda kuzusha mambo matatu ambayo yanafanyika katika siku ya 10 ya mwezi huu wa Muharram kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu. Albid'atul ula, bid'a ya kwanza ambayo wamekwenda kuizusha watu hawa, yaktarifuha Shia, wanayoifanya ambao ni Mashia, wa khasatan arrafidha, na haswa wale Mashia ambao wana dhehebu la Arrafidha. Wa man hum arrafidha? Kabla sijaingia kwenye tukio lenyewe, kwanza arrafidha ni kina nani? Nashaat firqatu arrafidha, limeanza hili kundi la arrafidha indama dhahara rajulun yahudiyun, pindi alipojitokeza mtu mmoja ambaye ni Myahudi, Myahudi al-Yamani, ambaye ni Myahudi kutoka sehemu za Yemen. Ismuhu, jina lake Myahudi huyo Abdullahi ibni Sabai, anaitwa Abdullahi mtoto wa Saba. Iddaa al-Islama, mtu huyu alidai ya kwamba amesilimu, ameukubali Uislamu, kaingia ndani ya Uislamu. Wazama mahabbata ali albaiti, na vile vile akaweza kudai ya kwamba anawapenda watu wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waghala fi Ali radhiyallahu anhu, na akavuka mipaka kupitia Ali, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu. Wadaa lahu alwasiyata bilkhilafa, na akadai ya kwamba Ali alimuhusia ya kwamba huyu Abdullahi ibn Saba atakuja kuwa ni khalifa, yani kiongozi wa Waislamu. Thumma rafa'ahu ila martabati aluluhiyya, mbali na hivyo akaja akaweza kumpandisha cheo na daraja Ali bin Abi Talib, daraja ya uungu, akamtoa katika upande wa ubinadamu akampeleka ya kwamba Ali ibn Abi Talib ndiye Mungu. Waqala al-Imamu Ahmad, na amesema Imamu Ahmad, ar-Rafidha hum alladhina yatabarra'u min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni wale ambao wamejitenga na kujivua kutokamana na masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wayasubunahum, na wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayantakisunahum, na wanawatia mapungufu mengi masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nenda kaangalie kitabu Tabaqatul Hanabila libni Abi Ya'la, mujalladi wa kwanza ukurasa 33. Haya maneno utakwenda kuyapata. Mimi sizushi hapa wala siweki mambo ambayo hayapo, bali nitatumia vitabu vyao kama Mashia, yale maneno ambayo yanayopatikaniwa kwenye vitabu vyao kwenda kuwatukana masahaba ridwanullahi alaihim.
Kisha nyinyi wenyewe mtakwenda kuamua, je, mashia hawa ni Waislamu? Je, mashia hawa walimkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tutakwenda kuangalia moja baada ya jengine, bali naomba akili zenu pamoja na masikizi yenu tuende pamoja katika haya. Wakala Abdullah ibn Ahmad, na amesema Abdullah mtoto wa Ahmad, saaltu abi man rafidha, nilimuuliza baba yangu arrafidha ni kina nani? Faqala, akasema babake huyu bwana, alladhina yashtumuna au yasubuna, ni wale ambao kwamba wanaowatukana au kuwakejeli Aba Bakarin wa Umara, Aba Bakar na Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee masahaba wawili hao. Kaangalie kitabu kinachoitwa Kitabu Sunna ukurasa 777 utayapata hayo maneno. Waqala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu jalla wa ala, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, an mawqifi rafidha min as-sahaba, kutokamana na msimamo wa kundi la ar-Rafidha kupitia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuangalieni hawa mabwana, kisha alafu nyinyi wenyewe muweze kuchekechua haya mambo, muweze kupima haya mambo. Je, hawa watu ni kina nani? Kama kweli wanamkubali Mtume, kwa nini wasiwakubali masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Bali hata Mtume mwenyewe Muhammad hawamkubali. Sio mimi, tutakuja kuona kwa kupitia maandishi mbalimbali. Anasema mwanachuoni huyu Ibn Taymiyyah rahimahullah, an mawqifi ar-rafidati min as-sahaba, kutokamana na msimamo wa kundi la ar-Rafidha kupitia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna al-muhajirin wal ansar, hakika ya masahaba wanaotoka Maka na masahaba wa Madina, katamu nassa, waliificha chapa sahihi ya Qur'an. Allahu akbar. Wanasema watu hawa wa ar-Rafidha, kundi ambalo ni la mashia mojawapo, ya kwamba masahaba wanaotoka Makka, yani wanaotoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nchi ya Makka au mji wa Makka, na wale ambao wako ndani ya Madina ambao ni maansari walompokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wameificha chapa sahihi ya Qur'an. Yani lile toleo la Qur'ani halisi wamelificha masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kuyaangalia hayo, wapenzi katika imani, yote yanapatikana kwenye Usulul Kafi, ni kitabu chao hichi. Wanasema ya kwamba katika surati al-Inshirah, yani alam nashrah laka sadrak, kuna aya ambayo pale imetolewa, ni miongoni mwa aya ambazo zilizofichwa, aya ambazo zinamuunga mkono Ali bin Abi Talib. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Wanasema hapa kuna aya imetolewa, waja'alna aliyan sahraka, na tumemfanya Ali, tumemjalia Ali awe ni mkweo, kwa sababu Ali amemuoa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Fatima radhiyallahu anha. Sasa wanasema aya hii ya kumuunga mkono Ali bin Abi Talib imefutwa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah. Kwa hiyo wanasema ya kwamba anna almuhajirina wal ansar, hakika ya watu wa Maka na watu wa Madina, katamu nassa, walificha nasi sahihi ya Qur'an, wakafaru bil imami almasumi, na wakamkufuru na wakampinga imamu aliyehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Ali bin Abi Talib, ya kwamba masahaba wamempinga Ali bin Abi Talib. Wattaba'u ahawaahum, wakafuata matamanio yao masahaba hao, wabadalu dina, na wakaibadilisha dini hao masahaba, waghayyaru shari'ata, na wakaibadilisha sheria ya Allah, wadhalamu, na wakadhulumu, waataddu, na wakafanya uadui hao masahaba wa Mtume, bal kafaru, Bali wanasema walikufuru masahaba wa Mtume illa nafaran qalila, isipokuwa watu wachache ndo ambao hawakukufuru. Na watu wachache hao wanasema ni idadi ya kuanzia 10 na zaidi ya 10 kidogo ndio waliobaki baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Walikufuru masahaba wote, walitoka ndani ya Uislamu, wakabaki masahaba 10 au zaidi kidogo. Subhanallah. Thumma yaqulun, kisha wanasema Arrafidha, inna Aba Bakarin wa Umara, hakika ya Aba Bakari na Umar wa nahwihima, na mfano wa wawili hao, mazala munafiqina, hakuwachakua, yani hawakuwachakua ni wanafiki. Abu Bakari na Umar hawakuwachakua ni wanafiki. Wakad yaqulun, na hakika vile vile wanasema bal amanu thumma kafaru, bali waliamini hao masahaba kisha wakakufuru baada ya kuamini kwao. Mimi nanukulu tu, wala sio maneno ambayo nimeyatunga, nimeyapanga mimi mwenyewe, bali haya ni maneno ambayo tunayoyapata kwenye vitabu. Nenda kwenye kitabu kinaitwa Al-Fatawa mujalladi wa 3 kurasa 356. Fakad jaa fi kitabi Usuli al-Kafi, hichi ni kitabu chao sasa, na hakika imekuja kwenye kitabu kinachoitwa Usuli al-Kafi, an Abi Abdillahi fi qawli Llahi azza wa jalla, kutoka kwa Abi Abdillah wanalizungumzia neno la Allah lilotukuka. Lipi? Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, hakika ya wale ambao kwamba waliokufuru baada ya kuamini kwao, thumma zdadu kufra, kisha wakazidisha kukufuru baada ya kukufuru kwao. Hii ni suratu Ala Imran aya nambari 90. Qala, wanasema Arrafidha, nazalat fi fulanin wa fulanin wa fulani, wanasema imeteremka aya hii kumuhusu mtu fulani na fulani na fulani, yani watu watatu. Watu gani wanaokusudia? Abu Bakarin wa Umara wa Uthman radhiyallahu anhu, kwamba aya hii inawazungumzia masahaba hao watatu waliamini na wakakufuru, baada ya kukufuru wakazidisha ukafiri wao. Subhanallah. Anasema huyu bwana, amanu bin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, walimuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam fi awwal al-amr, katika kipindi cha mwanzo. Wakafaru hina uridat alayhim alwilaya, lakini walikuja wakakufuru, wakaenda kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupewa uwazi wa uongozi kwamba nani atakuwa ni kiongozi baada ya mimi Muhammad kuondoka. Hina qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pindi aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kuntu maulahu, yule ambaye mimi nitakuwa ndiye mtawala wake, fa aliyun maulahu, basi na Ali pia ni mtawala wake. Lakini maana sahihi ya hadithi hii wanavyotafsiri wana hadithi, wanasema ya kwamba Mtume alichokuwa akimaanisha, yule ambaye kwamba kwake yeye mimi napendeza, basi vile vile Ali anatakiwa kwake apendeze kwake yeye. Thumma amanu bilbai'a, wanasema baada ya Mtume kumchagua Ali kisha walikufuru, walikwenda kinyume. Au tukiangalia vizuri wanasema thumma amanu bilbai'a, kisha waliamini katika kumuunga mkono liamiri lmu'minina, yule ambaye ni kiongozi wa waumini, alayhi salam, juu yake amani. Thumma kafaru, kisha baada ya hapo walikufuru. Hina madha rasulullah, pindi alipoondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falam yuqirru bilbai'a, hawakukubaliana na kule kumuunga mkono Ali. Thumma zdadu kufra, kisha wakazidisha ukafiri. Biakhdhihim man bayahu bilbai'a lahum, kwa kuchukua haki ya yule ambaye walimuunga mkono kwa wao, kwamba wanadai walichukua haki ya Ali baada ya Ali kutangulizwa na Mtume awe kiongozi baada ya yeye Mtume kuondoka. Fahaula Rafidha wanasema hawa watu hawa nani na nani? Abu Bakar, Umar na Uthman. Wanasema Arrafidha, fahaulai, watu hawa, lam yabqa minhum bilimani shay'un, haijabaki kutoka kwao imani chochote. Subhanallah.
Sasa hawa watu wapenzi katika imani ni watu ambao kweli wanamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao wanaikubali hii dini ya Muhammadi, kweli wanaikubali. Tutaona insha Allah. Kaangalieni kitabu Usulul Kafi mujalladi wa kwanza ukurasa 420. Hiki ni kitabu cha Mashia, wenyewe Mashia ndo wanasema. Rawa al-Kulaini an Abdullah fi qawli Allah jalla wa ala. Sikilizeni vituko vingine hivi. Amepokea al-Kulaini kutoka kwa Abdullah, wanazungumzia neno la Allah subhanahu wa ta'ala linalosema, Rabbana, Mola wetu mlezi, arina alladhaini adallana min aljinni wal ins, tuonyeshe wale ambao kwamba waliotupoteza sisi kutokamana na majini na kutokamana na wanadamu. Naj'alhuma tahta aqdamina, tukishawajua ya Allah tuwaweke chini ya nyayo zetu, bimaana tuwadhalilishe watu hao. Liyakuna min alasfalina, ili wawe ni wale watu wa chini kabisa. Hii ni suratu Muhammad aya nambari 29. Qala, wanasema Arrafidha, huma Abu Bakarin wa Umara, hawa waliowapoteza watu ni Abu Bakari na Umar. Kaangalie kitabu Ar-Rawdatu fil Kafi mujalladi nambari 8 ukurasa 334, hayo maneno utayapata. Sasa vituko zaidi viko hapa. Hili hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumchagua Ali ni kiongozi baada yake yeye akiondoka, yawe ni kweli. Je, wanamkubali Mtume? Ili yawe ni kweli, je, wanamkubali Mtume? Mpaka kumkubali Mtume wamuamini ya kwamba maneno aliyoyasema ni kweli? Tuangalieni vizuri. Wakala algharabatu, wamesema algharaba, mashia hawa, inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana ashbahu bi Ali radhiyallahu anhu min alghurabi, alikuwa anafanana zaidi na Ali bin Abi Talib kuliko hata kunguru wale unaowaona wanavyofanana. Kunguru mnawajua sio eh? Kunguru eh? Sijui kwa jina la kikwenu mnaitaje, lakini sisi Kiswahili tunaita kunguru. Ni wale ndege weusi wale ambao hudangadanga na pale na hapa na kula hata nyama baadhi ya mizoga. Wamefanana weusi, kwani wako sana hao kunguru. Sasa wanasema ya kwamba hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanana zaidi na Ali bin Abi Talib kuliko unavyoona wale kunguru weusi wanavyofanana. Wa anna Allah ba'atha Jibril alayhi salam, na hakika Mwenyezi Mungu alimtuma Jibrili juu yake amani, bilwahyi ila Ali, apeleke wahi kwa Ali radhiyallahu anhu ili awe mtume. Sikilizeni hayo maneno vizuri eh? Faghalita Jibrilu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akachanganyikiwa Jibril kwa Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye. Wala lauma ala Jibrila, kisha wanasema wenyewe wala hafai kulaumiwa huyo Jibril fi dhalika, katika hilo. Kwa nini? Liannahu ghalita, kwa sababu alichanganyikiwa. Subhanallah. Sasa sualu huna ya jamaa, swali liko hapa. Ikiwa Jibril alichanganyikiwa kupeleka utume, unatakiwa umwendee Ali akampelekea Muhammadi, kwa sababu wamefanana zaidi hata ya kunguru jamaa, sio? Basi hata huyo alotumana ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala pia kachanganyikiwa. Hamuoni malaika wake kwamba kachanganyikiwa upeleka utume ambapo sio sehemu sahihi? Subhanallah. Ikiwa mitume yake inakosea, Allah anairekebisha. Vipi huyu ambaye ni mwalimu wa mitume atumwe apeleke utume mahala kisha achanganyikiwe, alafu Allah amuache tu asimrekebishe? Kweli yaingia akilini? Waqala taifatun minhum, wakasema kundi kutokamana na hao hao Arrafidha waliosema ya kwamba Arrafidha wa awali ya kwamba Jibrili hana makosa kwa sababu kachanganyikiwa, lakini hao hao baadhi ya Rafidha wanasema bal taamada dhalika Jibrilu, bali alikusudia hilo la kuukwepesha utume Jibril, akautoa kwa Ali akaupeleka kwa nani? Kwa Muhammad. Wakafaruhu, na wakamkufuru yeye, walaanuhu, na wakamlaani huyo Jibril, laanahumullah, Mwenyezi Mungu awalaani kabisa watu hao. Haya ni maneno ya jamaa, yapo katika kitabu chao Sheikh, kinaitwa Alfaslu fil Milali wal Ahwai wan Nihal, mujalladi nambari 4 au kitabu nambari 4 ukurasa 140. Sasa swali liko hapa, hawa ni Waislamu kweli? Hawa ni Waislamu? Ndio swali liko hapa tu, kwa sababu hili jambo wanalolizungumza hapa la Jibrilu alayhi salam kukosea kuupeleka utume akaupeleka kwa Muhammad badala ya Ali, tayari wamemtia kasoro Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, haya ni mambo ambayo ya kishenzi yanayopatikana kwenye vitabu hivi.
Hukumu ni mura kwa kwetu.
Tuelewana vizuri? Haya ni mambo ambayo yanayopatikaniwa katika vitabu vyao. Wa dhakara Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, na vile vile ametaja Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu, fi kitabihi, katika kitabu chake Minhaju Sunna, kinachoitwa Minhaju Sunna An-Nabawiyya. Ukaangalia mujalladi wa kwanza wa maneno nitakayoyasema, ukurasa nambari 27. Walyahudu, na Mayahudi. Sasa hawa ni Mayahudi, tumetoka kwenye Arrafidha, kundi la Shia. Walyahudu, na Mayahudi, tabaghadha Jibrilu, walimkasirikia Jibril. Wayakuluna, na wanasema wa Mayahudi kuhusiana na Jibril, huwa aduwuna min almalaika, huyo ndo adui yetu miongoni mwa malaika. Yani mwalimu wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni maadui. Kiumbe kilichotajwa na Allah kikachaguliwa kufundisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni maadui kwao, ambapo ukiangalia la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kwamba wanachoamrishwa na Allah na wanakifanya kile walichoamrishwa na Allah. Leo wanasema Jibril kwao ni adui miongoni mwa malaika. Wakadhalika Arrafidha, na vile vile kundi la Arrafidha, yakuluna, wanasema ghalita bilwahyi ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyo Jibrili huyo alichanganyikiwa kuupeleka wahi akaupeleka kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo tu nimeamua kuyachukua ili niweze kuwaonyesha, pengine yataweza kuwasaidia tuwatambue ashiatu manhum, Shia ni kina nani? Situkani mtu, simkejeli mtu, lakini mimi natoa ushahidi kulingana na vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala na kulingana na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, falnarjiu ila lubil mawdhui. Hebu naomba turejee katika kiini cha maudhui yetu sasa, maana kidogo alikuwa anajaribu kuwafahamisha Shia ni kina nani, hasa kundi la Rafidha ni kina nani. Arrafidhatu akhraju Ashura ani shukri llahi linajati Musa alayhi salam. Rafidha wameitoa hii siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, kutoka kwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuokoka kwa Musa alayhi salam. Wajaaluhu mutaallikan bimaktali al-Husayn, na wakaifanya hii siku ina mafungamano na kuuawa Husayn radhiyallahu anhu, ibn Ali, ambaye ni mtoto wa Ali. Fajaaluhu badala siyami wa shukri, wakaifanya siku hiyo badala ya kufunga na kumshukuru Allah, mutaallikan bilhuzni, wakaifanya ni siku ya huzuni. Wanuwahi, na ni siku ya kuomboleza. Walatmi, na ni siku ya kujipiga. Wasurahi, na ni siku ya kupiga kelele. Walbukai, na kulia. Wajarhi lajsadi, na kuijeruhi mili. Wa isalati dimai sighari walkibari, na kuimwaga damu ya watoto na wakubwa. Bidarbi ajsadihim, kwa kuipiga mili yao.
Wajarhiha bisakakini, na kuijeruhi mili hiyo kwa kupitia visu, wal asyafi, na panga, wa inshadi lmarathi, na kuimba nyimbo za huzuni. Wallahi, kama amuamini, siku ya 10 ya mwezi huu wa Muharram, tafuteni mahala ambapo mnajua msikiti wa Mashia upo, uende ukafanye upelelezi ili ujiridhishe na haya maneno ninayokwambia. Ukatafute sehemu ambayo mnajua huu ni msikiti wa Mashia, muangalie hii siku ya Ashura wao wanaifanyaje siku hii. Ukija ukiwaangalia vizuri zaidi, kuna baadhi ya watu wale wenye kuipenda mili yao na wanataka kuufata ushia, huwa wao wanajipiga tu kwa kupitia mikono. Kutila Huseinu fi Karbala, dhubiha Huseinu fi Karbala. Wallahi, kama mfano una dish, tuelewana vizuri, ama una channel ambayo kwamba wajua kwenye TV ni ya Mashia, kesho ndio tarehe ngapi? 10 Ashura. Angalia wanafanya nini Mashia. Lakini pia wanachukua visu wanajidunga, wakijipiga namna hii, damu zinamwagika. Bali wengine wanachukua panga hizi, watoto wao wamewanyoa vipara, wanawakatakata kwenye vichwa. Kutila Huseinu fi Karbala, dhubiha Huseinu fi Karbala. Wewe kama ungekuwa ni mtoto wa Shia, kesho ungekuwa wewe ni chambo. Sizui mimi, bali naelezea uhalisia wao. Anasema wa inshadi almarathi, na wanaimba nyimbo za huzuni, wa qiraati ahbarin muthiratin lilawatifi, na wanasoma vile vile mambo ambayo kwamba yenye kuathiri na yenye kusikitisha, muhayyijatin lilfitani, mambo ambayo yanaamsha fitina mbalimbali, wa kathiru minha makdhubun, na mengi wanayoyasoma kwenye kupitia hizo nyimbo zao ni mambo ya uongo tu. Wa hadha la shakka, na hii wala haina shaka, annahu ghairu jaizin, kwamba halifai jambo hili, biijma'i almuslimina, ay biittifaqi alulamai almuslimina, maana yake kwa kukubaliana maulama wa Kiislamu. Wa min afshahi dhunubi, na ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa mabaya ambayo ni machafu, wa akbari almuharramat, na mambo makubwa ya haramu, haithu harrama Allahu niyahata, kwa jinsi alivyoharamisha Mwenyezi Mungu kuomboleza, ala almayiti, juu ya maiti, walatmi alkhududi au walatma alkhududi, na vile vile kujipiga kwenye mashavu. Watu kama hawajui kuomboleza, ni pale mtu anapokuwa amekufa, muangalie yule mwanamke, kuna baadhi ya maneno huwa anayasema kama hamjui kuomboleza. Kuomboleza, mwanamke yule anazungumza maneno ya kukata tamaa. Mume wangu umeondoka, umeniachia nani? Wewe ndio ulikuwa ukiangalia vizuri, watoto ukiwasomesha, watoto ukiwapa chakula, leo watapewa watoto hawa chakula na nani? Huku ndio kuomboleza. Na wanawake wengi wa Kiislamu wanayafanya haya. Mtu analia, anagaragara chini, anachana nguo zake, anajipiga makofi, akiwa analia watu wanamshika, anaomboleza. Hii haifai, ni haramu ya jamaa, bali unamuongezea adhabu yule ambaye kwamba ni maiti. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, laisa minna, sio miongoni mwetu, sio katika sisi. Sikiliza maneno hayo, man latama alkhududa, yule ambaye atajipiga makofi kwenye mashavu. Wewe umeondoka, umeniachia nani? Alia mtu agaragara chini pale, huyo sio miongoni mwa Waislamu. Washaqa aljuyuba, na akapasua nguo, bimaana mtu eti huzuni imemtawala mpaka anaishika nguo anaichana kabisa, anapiga kelele kabisa shekh. Wadaa bidawa aljahiliyati, na akayazungumza maneno ya ukafiri, huyo sio miongoni mwa Waislamu. Na Waislamu wanayafanya hawayafanyi? Wengi wetu tunayafanya haya, na mara nyingi madhaifu ni hawa mama zetu na dada zetu. Hiyo ni hadithi sahih, imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1232, wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim ambayo ni hadithi 104, anna Burdata ibnu Abi Musa, hakika ya sahaba mmoja aitwaye Burda mtoto wa Abi Musa radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qala, amesema Wajaa Abu Musa waja'an shadida, alipata maumivu Abu Musa maumivu makali sana. Faghushiya alayhi, akazimia kwa kupitia yale maumivu ya ugonjwa aliokuwa nao. Wa ra'suhu fi hajri imra'atin min ahlihi, na wakati akiwa na maumivu makali hayo, kichwa chake amekiweka kwenye kifua cha mwanamke mmoja kutokamana na wanawake wa familia yake. Faswahat imra'atun, yule mwanamke akapiga kelele, min ahlihi, ambaye anatokamana na jamaa zake. Falam yastati, hakuweza huyu sahaba an yarudda alaiha shay'a, kumrudishia chochote, yani kumwambia chochote kutokamana na maneno na kelele anazozipiga. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale maradhi yapo juu na amezimia. Falamma afaqa, pindi alipozinduka, yani kupata fahamu yule sahaba, qala, alimwambia yule mwanamke, ana bariun, mimi nipo mbali kabisa, mimman baria minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na yale aliyokuwa nayo mbali mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Baria mina swaliqa, mtume alikuwa amejiweka mbali kutokamana na kupiga kelele. La kwanza analisema ni hili sahaba, mtume alijiweka mbali kutokamana na kupiga kelele. Mtu anatoka huko barabarani, mtu kajishika kichwa shekh, analia, utafikiri hata si Muislamu shekh. Wallahi ni mtihani mzito sana. Walhaliqati, na mtume yuko mbali na wale wenye kunyoa vichwa vyao siku ya kuwa mtu amekufa. Kuna baadhi ya makabila mtu huwa akifa wananyoa vichwa vyao. Mimi nishawahi kuona katika sehemu, sitaki kutaja ni sehemu gani, lakini nishaona yule mke yule wa marehemu, tuelewana vizuri eh? Kama anawekwa kati ama anawekwa mbele, amenyolewa kipara, na wale wote ambao wanomfuata wamenyolewa vipara, wanaandamana wanakwenda mtoni. Sio kwamba hayapo haya shekhe, yapo na wala sizui, yapo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washaqa, na kwamba Mtume alikuwa mbali na watu wenye kuchana nguo zao wakati wa msiba. Hii ni hadithi imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 104, Bukhari kaipokea kwa nambari 1296. Fakaifa binniyahati ala mayitin mata mundhu tawili, basi itakuwaje kuomboleza kwa maiti aliyekufa kipindi kirefu? Si ni Hussein? Hussein ameuawa kipindi kirefu sana Karbala. Itakuwaje kwa wale wenye kuomboleza kutila Huseinu fi Karbala, dhubiha Huseinu fi Karbala? Yani maana yake ameuawa Huseini sehemu ya Karbala, amechinjwa Huseini sehemu ya Karbala. Na wengine wanabeba jeneza lile lina guo jeusi, wanatembea nalo wakienda kutila Huseinu fi Karbala. Huu ni Uislamu kweli? Sisemi maneno mengi. Bal wajaala arrafidha, bali wameifanya siku hii arrafidha, hadha alyawm alazim, hii siku ambayo ni tukufu, minal ayami, ni miongoni mwa masiku, allati yukthiruna fiha min la'ni wa sabbi sahabati radhiyallahu anhum. Allahu akbar. Wameifanya hawa mabwana siku hii ni ya kukithirisha, ni kufanya kwa wingi kulaani na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakad hadhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min dhalik, na Mtume amelitahadharisha hilo la kuwatukana masahaba zake. Faqala, akasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, ambaye ni Allah. Lau anna ahadakum, lau hakika ya mmoja wenu nyinyi wanadamu nyinyi, anfaka mithla uhudin dhahaba, akatoa sadaka mfano wa jabali Uhudi, dhahabu tupu, akalitoa tu sadaka, ma adraka mudda ahadihim, hawezi kufikia mudi ya mmoja wa sahaba wangu. Mudi ni hii ijaye, alafu utoe sadaka. Mtume anasema hawezi kufikia mudi ya sahaba wangu, wala anaswifahu, wala kufikia nusu ya mudi. Alafu wewe unakuja kusema Umar shaitan, Uthman shaitan, Muawiya kafir.
Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, rawahu al-Bukhari, kaipokea kwa nambari 3673, Muslim kaipokea kwa nambari 2541. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, albid'atu thaniya, tunaangalia sasa bid'a ya pili. Bid'a ya kwanza tumeona Ar-Rafidha siku hii ya Ashura kwao ni siku ya huzuni, wanajikatakata na visu na mapanga wakiimba nyimbo za huzuni kuhusiana na kuuawa Husaini radhiyallahu anhu. Sasa tunataka tuwaangalie kundi jengine la Mashia, hili ni jengine, nao siku hii wanaifanyaje? Bid'atu nasiba ni uzushi na bid'a ya kundi la Mashia linaloitwa An-Nasiba. Wa hadhihi alfirqatu, na kundi hili takadu an takuna munqaridatan, linakaribia kujiweka mbali na Mashia wenzao. Haithu kanu yahtafiluna fi yaumi Ashura, hawa kwa jinsi wanakuwa wanasherehekea siku ya Ashura. Wale Arrafidha wanahuzunika, lakini Mashia hawa wanasherehekea siku ya Ashura mukhalafatan lirrafidha, wakiwa wanakwenda kinyume na kundi la Arrafidha. Wa munafakata lahum, na kujitoa kwa nguvu kwa kundi la Rafidha. Wahtifaan bimaktali lhusaini, na vile vile wanasherehekea siku ya kuuawa Husaini ibn Ali radhiyallahu anhuma, mtoto wa Ali, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani mtoto na baba yake. Kwa hiyo tumeona An-Nasiba ya kwamba kundi hili la Mashia wao wanasherehekea siku ya Ashura, siku ya kesho, kinyume na kundi la Ar-Rafidha. Unaona wenyewe wanatofautiana, lakini hapo wale wanasherehekea kuuawa Hussein, hawa wanahuzunika kuuawa Hussein. Albid'atu thalitha, naona muda umekwenda, wacha nikamilishe bid'a ya tatu ili nisiache kiporo. Min baadhi juhali ahli sunna, kutokamana na ujinga wa baadhi ya watu ambao ni wa ahli sunna. Situkani eh? Ujinga ni kutokujua kitu, shekhe. Mtu akikwambia mpumbavu kakutukana, lakini akikwambia we mjinga, maana yake kile ambacho kwamba unachotakiwa ujue ukijui ni mjinga katika hicho. Si tusi, sikutukani, usije kanishika shati pale nje. Min baadhi juhali ahli sunna, miongoni mwa ujinga wa watu wa ahli sunna, haithu jaaluhu yauma sururin, wameifanya siku hii ya Ashura ni siku ya kufurahi. Wajaaluhu hadha alyawma ida, na kuifanya hii siku ni siku ya Idi. Kuna baadhi ya watu ambao ni wa ahli sunna, ana min ahli sunna wal jamaa, lakini kuna baadhi ya watu wetu ambao hawajui haya masala na wao wanasherehekea siku ya Ashura, wanaungana na kundi la An-Nasiba kusherehekea siku hiyo, bihujjatin, wakiwa na hoja anna Allaha anja fihi Musa alayhi salam, kwamba Mwenyezi Mungu hii siku alimuokoa Musa juu yake amani. Wa wadau alahaditha, na wakaweka hadithi mbalimbali allati fiha, ambazo kwamba ndani yake hathu ala aliktihali, zinaimiza watu siku hiyo kupaka wanja. Mwajua kupaka wanja ni sunna, lakini hata wewe mwanamume kupaka wanja ni sunna, Sheikh. Usimuone mwanamume mwenzako kapaka wanja ukaanza kumjaji na kumhoji, baba yameanza lini? Au ndo wale wale mtoto si riziki nini? Iktahala Rasulullahi fi Ramadhana wa huwa saim, alipaka wanja mtume wa Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani aliyakuwa amefunga. Wanja ni dawa kupaka. Mwanielewa Kiswahili? Mbali na kwamba ni dawa, ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baadhi ya watu wa Ahli Sunna wamefanya hii siku ni ya kupaka wanja, wal ikhtidhabi, na kupaka rangi mbalimbali kama mfano wa hina, piko haramu kabisa hiyo. Wal ightisali, na siku hiyo wanaoga kabisa.
Watausiati ala al-ahli, na siku hiyo wanawakunjulia riziki wale familia zao. Kama mtu alikuwa ni bakhili anainyima familia yake, wako watu 10 lakini wanakula nyama nusu, siku hiyo ananunua nyama kilo 3, siku ya sherehe hiyo. Wa ghairiha min al-ahadithi al-mawdu'a, na mengineyo kutokamana na hadithi ambazo ni maudhu'a fi fadli yaumi Ashura, katika kuboresha na kuifanya ni siku bora hii siku ya Ashura. Fa ahdatha ulaika alhuzna, wale waliamua kuzusha ni siku ya huzuni. Wa ahdatha haulai alayada, na hawa wengine wameamua kuzusha hii ni siku ya Idi. Wa kullu hadha min albid'ati almuharrama, na yote haya ni miongoni mwa bid'a iliyoharamishwa. Fa Ashurau, siku ya Ashura, laisa fihi illa siyamu shukran lillahi, hakuna maana ndani yake isipokuwa ni kufunga kurudisha shukurani kwa Allah. La farahun wala huznun, sio siku ya furaha wala siku ya huzuni. Sasa kama alikuwa umejiandaa kesho kusherehekea siku ya Ashura bwana, leo tapika biriani, leo tapika wali, we utakuwa uko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi katika imani, mimi huwa sipendi kuwaacha hivi hivi, huwa napenda kuwapeni hadithi wanazozitegemea ambazo kasingiziwa Mtume hazipo kabisa, ili ukimsikia shekhe au shehena kasimama anazisoma hadithi hizo, mwambie kadhabta, wewe ni muongo. Ya kwanza ichukue ndo hiyo Yasema man ightasala yauma ashuraa, yule ambaye ataoga siku ya Ashura, yani siku ya 10 ya kesho ya mwezi wa Muharram, lam yamrad dhalika al'am, hawezi kupatwa na maradhi mwaka huo kabisa. Si vituko Swahilini hivi? Yani wewe ukifunga siku ya kesho ya Ashura, kesho Jumamosi, sio? Yani ina maana wewe mwaka huo wewe uko ngangari, hakuna hata kijihoma ambacho kitakupata. Ama kweli wajinga ndo waliwao. Kaangalia kitabu kinachoitwa Alfawaidu Almawdua fil Ahadithi Almawdua, nambari 8 utayapata hayo maneno. Tuende nambari 2. Wanasema man wasaa ala iyalihi fi yaumi Ashura, yule ambaye atatoa kwa wingi, yani atawasaidia kwa wingi watu wake siku ya Ashura, wasaa Allahu alayhi fi sanatihi kulliha, Mwenyezi Mungu naye atampa kwa wingi katika huo mwaka wote. Yani kesho ukitoka ukienda bucha pale, sio? Nimekuja wana mzee, nahitaji nyama kilo 3 Ah, shekhe leo kwani vipi nyumbani kuna nini? Kuna wageni leo? Ah, wewe hujui shehe, leo ni Ashura bwana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye siku ya Ashura atawapa watu wake kwa wingi, basi mwaka mzima huo Allah naye atampa kwa wingi. Yaani wewe siku zote uwe bakhili, sio? Lakini hiyo siku moja tu wape watu wako chakula cha kumwaga, Mwenyezi Mungu naye anakukunjulia mwaka mzima. Tuamkeni jamani. Haya maneno jamani ni dhaif. Kayaangalieni kwenye kitabu cha Sheikh Albani, Dhaiful Jami', ukurasa au kwa nambari 5873. Tatu, Ashurau, wanasema hawa mabwana, siku ya Ashura Idu nabii, ni idi ya mtume, kana kablakum, aliyekuwa kabla yenu nyinyi, wakimaanisha ni nani huyo? Ni Musa alayhi salam. Fasumu antum, fungeni hiyo siku. Hii maana ya mwisho iko sahihi eh? Tufunge hii siku, lakini hii maana ya mwanzo haipo sahihi. Ni siku ya mtume wenu aliyokuwa kabla yenu, ambayo ni siku ya Idi. Haya maneno hayakuthibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, hukmuhu dhaif, bali utakwenda kuyapata kwenye Asilsilati Dhaifa lil Albani mujalladi nambari 8 ukurasa 3851. Wapenzi katika imani, mambo yapo mengi sana kuhusiana na hawa mabwana, lakini mimi nilipendelea tu nichukue baadhi tu ya mambo angalau muweze kufahamu ya kwamba hawa mabwana ni kina nani. Tukiangalia haya mambo kama tulivyoona, kwanza kabisa Arrafidha Hawamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana mpaka kusema Jibril alipotumwa alichanganyikiwa, utume akampa nani? Muhammad, badala ya kumpa utume nani? Ali. Tayari hawamkubali Muhammad. Ina maana utume alikuwa haumuhusu yeye, kadhulumu. Mwanaelewa? Pili, hawakubali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Bakar, Umar na Uthman. Sahaba wanayemkubali ni nani? Ali bin Abi Talib. Wewe ukiitwa Ali, wewe ukiitwa Hussein, wewe ukiitwa Hassan, mashaallah, wewe ni kipenzi cha Mashia. Lakini ukifika kwao wakuulize masmuka ya akhil karim, unaitwa nani ndugu yangu wewe? Umwambie fasmi Abu Bakarin. Shaitan ukhruj minna ya. Hawa ndio waliozua ndoa ya muta, ndoa ya mkataba. Mnajua ndoa ya mkataba eh? Yaani mfano, napiga mfano kwangu, sipigii kwako, sije kanilaumu bure. Mfano mimi shekhe, nasafiri, ima nimeenda nchi ya ng'ambo au humu humu tu ambapo ni mbali na familia yangu, sawa? Nilipofika kule nimemwacha mke wangu mbali sana. Kule kulingana na kazi ambayo nitaifanya nitakaa kama mwezi mmoja au miezi miwili. Mashia wanakuambia unaruhusika kuoa kule ndoa ya muta, yaani ndoa ya mkataba. Unakaa chini na binti unamwambia mimi nitakuoa kiasi cha mwezi mmoja, kazi yangu ikimalizika bwana, tumeachana mimi na wewe, narudi kwetu na wewe baki kwenu. Tena wakaitungia hadithi kabisa, man lam yatamata jaa yauma alqiyamati wa huwa ajda, asiyeoa ndoa hii ya mkataba siku ya kiyama atakuja amekatwa pua. Halo, mwanielewa Kiswahili lakini? Yaani ukienda kwa Mungu pua yako nusu, haya mashimo yako juu juu. Ukionekana huyu hakuoa ndoa ya muta. Bali hao maimamu wao wanahimiza watu wa wale ndoa za muta, wao wenyewe hawataki mabinti zao waolewe ndoa ya muta. Ndoa hii ya muta awali ilikuwa ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliijuzisha mwanzo. Masahaba walikuwa wanakwenda sehemu wanakaa kupigana vita miezi 6, wakaruhusika kuoa ndoa ya muta. Kisha baadaye Mtume akaja kuiharamisha ndoa ya muta. Na aliyepokea uharamu wa ndoa ya muta mwamjua ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Kama wanamuunga mkono, kwa nini wasiliunge basi ili mkono? Kwamba huyo imamu wao, huyo kiongozi wao ndo amepokea hadithi ya ndoa ya muta haifai, lakini wao ndo ving'ang'anizi wako hapa tu. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyatilie maanani haya ambayo niliyoyazungumza, kwani haya niliyoyazungumza lau tukiyatilia maanani yataweza kutusaidia katika maisha yetu. Bila shaka kwa kiasi fulani umemfahamu Shia ni nani. Sije ukaniuliza mengine hapo eh? Kwa kiasi fulani Shia umemfahamu ni nani, na mfano kama we mwenyewe ni Shia tayari umeufahamu ushia ni upi na unakupeleka wapi. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kama kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi tunatakiwa tumfate nani? Tumfate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumfata Mtume, Allah naye atatupenda. Sasa ikiwa sisi twampinga Mtume, utume aliopewa sio sahihi, alafu tunakubali kweli sisi ni Waislamu? Wapenzi katika imani, haya ni maneno mazito sana. Sina haja ya kuendelea na hii khutba kwa mambo ambayo kwamba yaliyosalia. Kama wataka zaidi kuyajua, fatilia vitabu vyao. Siku hizi alhamdulillah, mitandao, kompyuta hizi vimejaa vitabu hivi, tena vimetafsiriwa kwa lugha tofauti tofauti. Ukiona lugha ya Kiarabu ya kupiga chenga, kuna lugha ya Kizungu, kuna lugha ya Kifaransa. Utasoma, utafaidika na utapata faida. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansari sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.